Mwingine akija kutafuta Masai hapa, pole. Na tumesikia nyinyi viongozi wetu mnaenda kukaa chini, lakini tumesema maoni yetu ama maneno yetu lazima iangaliwe. Moja, mimi natoka Kilgoris. Nikitaka kuja Narok napita counties tatu nne ndio nifika my county. Tunataka barabara ya kuunganisha sisi mpaka Kilgoris, mpaka Angaka, mpaka kwenda mpaka Tanzania. Bila hiyo mazungumzo yenu haitafaulu. Pili, tunataka usawazishaji ya rasilimali. Nafuatana na Melelo. Kilgoris tuko na nyumba Siria, Moitanik na Uasin Gishu. Nyumba ya Moitanik iko na ward moja. Ile manyumba ingine iko na ward mbili mbili. Kwa nini? Tulifikiria ni kwa sababu tuko kwa opposition. Na ndio sababu sisi wa Masai tumesema tumechoka kuwa kwa opposition. Wacha tusaidiane, tukubalie nyinyi mwende mukae, lakini maslahi yetu wa Masai mwende mpeleke mbele. Watoto waandikwe kazi, sio kununua kazi, waandikwe kazi. Tuko na factories zinajengwa huko Transmara. Tunataka 80% ya wafanyakazi ya hiyo factories tatu nne hiyo ya Masai. Jambo lingine, hii watoto yenye wanasoma degrees tukileta hapa mngeshangaa ni ngapi. Kwa ward yetu ya Kilgoris iko na degrees 1,002. Na hii ingine yote kujumalisha kwa kaunti ya Narok si ni mingi. So tunataka kazi tufanyiwe. Jambo lingine muende mufanye mkiongea, msikubali kwenda kufinywa. Kiti moja ikienda UDA kubwa, ingine ikuje ODM. Sisi tunasema kiti ya Senator Olekina, eleza UDA wawache hiyo kiti. Na tukiteremka kwenda chini, UDA ikiingia hapa, ODM ingia hapa. UDA ikiingia hapa, ODM ingia hapa. Hapo ndio tutakubaliana. Na tumesema kama hakuna hiyo makubaliano, sisi nani anapiganga kura mwenyekiti, ni wewe ama sisi? Tunaunga hiyo mkono, lakini muangalie sisi. Lingine ambaye tunataka muende msaidie sisi kuangalia ni kwamba Kilgoris, hata rais anaishi huko. Mlisikia juzi kipindupindu iliingia ama inaitwanga nini?
Cholera. Cholera.
Mwambie hiyo kikao yenu kwamba sisi watu wa ODM tumesema tunataka sewage mara moja kwa Kilgoris. Hata tukitoka hapa tukienda kufika Kilgoris tupite contract, tukute contractors wakitengeneza.
Ndio shengai.
Kwa sababu hiyo ndio sababu ilete shida. Mwenyekiti, watu yako wakigonjeka hutapata kura. Kwa hivyo saidia sisi. Kwa hivyo
uko na sekundi 40 mzee.
Sasa nataka tu kusema hivi. Hiyo usawazishaji, yani kufanya kazi tuwe pamoja, ni kusema tupendane. Na sisi tumekubali kwa sababu sisi Wamasai watoto, mtoto anajua baba yake kwa sababu anaona ile mtu anakaa na mama, ile mtu analala na mama ndio baba. Kwa hivyo mkilete baba akuje asaidie sisi, ni lazima aone sisi watoto.
Asante sana.
Kwa hivyo mwenyekiti, fikisha hiyo maombi yetu kwa hiyo kikao ambaye mnaenda, na muambie tumekubali kuacha opposition, na wale watu wanapinga sisi kusema tusiende opposition, sisi hatutaki hawa.
Asante sana mzee. Tunakaribisha kijana ambaye ametoka kwa Siria Community, Moses Meyogi. Endo shengai.
Asante sana Senator.
Madam mwenyekiti wa chama cha ODM, tunafurahi sana kama jamii ya Wasiria, lakini tuko na matatizo mingi.